Eh?
Lazima upigwe mapigo tu.
Lazima upate pigo la wewe kukupiga kwanza, mradi na wewe unalia muda wote.
Mm.
Hawezi kulia mtoto peke yake tu wewe ukacheka.
Mm.
Alafu yule mtoto, watoto ujue mtoto na mama wana hisia.
Mm.
Ndio maana hata ule utumbo wao unakuwa umeshikana. Mpaka ukishajifungua ndio unakatwa, zimeshikana.
Eh. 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 Mm.
Unakuta mzazi mwingine mama anaweza akaa amekaa tu akasema leo sina amani.
Mm.
Unakuta mtoto anaumwa huko.
Mm.
Mwanae anaumwa.
Mm.
Yaani leo sijielewi, siko sawa kabisa.
Mm.
Baadaye anakuja kupata taarifa mtoto wako alikuwa anaumwa, tumempeleka hospitali, simu yako ilikuwa haipatikani.
Mm.
Ndio anakuja kugundua ndio maana nimeshinda bila amani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya mama na mtoto.
Nature, asili.
Sasa wale wanaokataaga kabisa kwamba sina mtoto hivi, zile hali ajisikiaje au inakuwaje?
Asikudanganye mtu. Wanaishi kikomando kwa sababu yani wale wamezidiwa na mapenzi dana.
Mm.
Wale wamezidiwa na mapenzi tu. Yaani mapenzi yao yamebeba.
Mm.
Yaani anaona nichague mtoto mapenzi, hapana, mimi mapenzi. Mwanaume nitamkosa. Kwa hiyo anaona bora yeye akae kwenye mapenzi, asimkose mwanaume.
Mm.
Unakaa wiki mbili mwanamume anakuacha pale, anaenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa ule mtoto ushamkataa, sijui unafanyaje?
Ndio wanaenda kwa waganga kila muda, kwa waganga.
Alafu mtoto yoyote yule, awe wa kike ama wa kiume, anakuwa na mapenzi makubwa sana kwa mama kuliko baba. Umeona eh? Kwa sababu ile nature. Wewe ukishakuwa mkubwa ukipata akili zako tunahadithiwa, mama anapata tabu kwenye kuzaa, mama anakuwa hivi, mama anakuwa hivi kwa kuzaa. Yaani unakuwa na ile hisia sasa.
Inakuingia.
Na kuingia. Kwa hiyo unakuta watu wote duniani, yani hawa ambao wameshakuwa na akili zao, wanampenda sana mama kuliko baba. Mtoto akiwa hamuoni baba yake wala hajui alipo, huwa haumii sana kama ambapo atakuwa mama hamuoni.
Kweli kabisa.
Kabisa, sio uongo. Ndio maana mtoto akiamua kumchukia mama yake anamchukia yani anamchukia swa. Kwa sababu wewe ni mama.
Umeona bwana? Mm.
Kwa nini mimi kwenye malezi yangu ukosekane?
Sasa wewe mama unapokuwa unamkataa huyu mtoto, unamtelekeza kwa sababu ya mapenzi, unakuwa unamuumiza sana.
Sana kabisa.
Anaumia vibaya mno.
Yaani unakuwa unamuumiza sana wakati anafikiria yule, yaani kwa haya mahusiano ya mama na mtoto kweli mama anaweza mimi akanitelekeza, anaweza akanikana kweli. Anakuwa unampa ukiachana na maumivu tu haya ya moyo, lakini psychologically pia anakuwa unamuaffect kwa sababu anaona huyu mama mbona katili? Yaani mbona akiangalia labda rafiki zake anaona mbona mama zao wanawapenda sana.
Anakuona katili kweli.
Umeona?
Mama yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wake.
Kwa ajili ya mtoto wake.
Mama yupo tayari kufanya chochote, yaani chochote utachomwambia kuhusu mwanaye, mama anafanya. Yaani hata kama baba akishindwa, mama anaweza.
Mama lazima apambane.
Yaani hata kama ukaambiwa mtoto wako kakamatwa atakuwa uuze kiwanja kile, mama anauza.
Mama yupo tayari.
Baba anaweza akasema subiri tutakopa, lakini mama hawezi kulala.
Baba akasema mwacheni kwanza, hana adabu huyo.
Hana adabu, lakini mama hawezi kulala. Yaani atahangaika, atauza. Yaani bora mgombani, lakini atauza kisha mtoto wake anamtoa. Mtoto wake kapata jambo la kudhalilika, anaona kabisa kwamba msaidizi ni mimi.
Mm. Mm.
Mama yuko tayari akadhalilike yeye, lakini mtoto wake afanyeje? Amstiri mwanaye.
Mm.
Mama hayuko tayari kumuona mwanaye anapata shida, hayupo. Lakini ukiona mpaka mama anafikia kipindi yuko tayari mwanaye ateseke, azalilike, aumbuke, mtoto haya mapenzi mimi kwa kweli mimi sijajua yana kipimo gani.
Mm. Mimi kuna kipindi nilipata matatizo. Ushaona? Nilipata matatizo nikawekwa ndani. Umeona bwana? Ni mkubwa baada ya kupewa habari alizimia. True shit. Ndo nilifika kule Tanga nikaambiwa bwana, mama yako baada wewe mama yako kupokea habari tu kwamba umewekwa ndani kazima.
Hawezi. Kwa kwanza anafikiria ile polisi kwanza, anaitafakari mule ndani vituo vilivyo, anaanza kwa mtoto
Sasa
Mwanangu yuko anateseka.
wangu yupo kituoni. Kwa hiyo anaanza kufikiria nakula nini?
Yaani haelewi.
Yaani kwa Maana na polisi panajulikana marungu kwa wingi. Hapa yenyewe sisi anaponda kichwani, sio anaponda pua, sio anaponda. Mama hawezi kufumba macho usingizi ukaja.
Wapo wanawake ambao kama ataolewa na mwanaume, yule mwanaume akiwa wanyanyasa tu watoto wake, anaambia nipe talaka yangu.
Au akiona kuna unyanyapaa tu wa mtoto wake, anamwambia yani niache tu.
Unyanyapaa tu. Niache.
Niache niende nikalee watoto wangu.
Niache nitalea watoto wangu mwenyewe. Hawa ambao wanawatelekeza watoto kwa sababu ya mapenzi wananishangaza sana.
Na sio wanashangaza mpaka jamii.
Tena nashangaza kweli.
Ni watu wa namna gani hawa?
Wanashangaza mpaka jamii, yani mpaka mtu anakuwa haelewi kwani huyu mama jamani ana matatizo gani?
Yaani unamtelekeza mtoto wako kwa sababu tu ya mapenzi, kwa sababu ya ndoa.
Kwa sababu tu mimi niolewe. Sasa umeolewa, umeenda hapo unakula, unalala, unakula vitu. Unajua kitu kizuri ule na mwanao.
Sasa unafikiri nikwambie?
Hamna kitu kizuri kama ukiona mbwana unakata kipande cha nyama na mtoto wako naye anakata. Unasikia amani, unakata kipande cha ugali na mwanao anakata. Inakuwaje wewe unakaa chini unapiga misoso kwa mume hayo mapenzi alokuteka wewe wakati hujui mtoto wako kala nini?
Sasa umeenda kule umeolewa. Sawa. Mtoto wako umemkana, umemtelekeza kwa sababu ya mapenzi yale, si ndio? Umefika kule Mwenyezi Mungu akakupiga na pigo. Hakukujalia watoto. Umefikisha umri wa utu uzima, unaachwa kule.
Umeona eh?
Mwenyezi Mungu mtoto wako anamjalia, anakuwa na kipato, anakuwa na maisha mazuri.
Ushakuwa na anakuwa
Hivi utajisikiaje?
Haya mambo yanatokea sana. Wapo wamama wanapata shida sana hizo kwa sababu wanakuwa wametelekeza watoto. Mtoto sasa, mtoto kama nilivyokuambia bwana, mtoto akikua akiambia babako alikutelekeza anaumia, lakini sio sana.
Sio sana eh.
Lakini akisema mama yako alikutelekeza,
Anakuwa anaumia sana.
Anaumia sana afu nikwambie inakuwa sasa yule mtoto hata yule mama akija anakuwa mjali kwa sababu anaona wewe, yani wewe ulivyonitesa mara kwanza.
yani anaumia,
Yaani anakuwa kujali sasa, yaani anakuwa kujali kabisa.
Alafu we mama.
kwa sababu mama lazima ukujali.
Afadhali hata baba kidogo anaweza baadaye akaenda mtoto. Lakini mama ukishamtelekeza mtoto kwa ajili ya mapenzi, mtoto akishakuwa mkubwa kukufuata yeye mama, yani ngumu sana. Ngumu sana.
Anakuona ndo yani hata kuelewi.
Yaani akuona wewe muuaji.
Yaani anakuchukulia wewe, unajua?
Yaani wewe ni muuaji kwa sababu wewe ni kama mama umeniacha mimi bado nikiwa bado mtoto, ulitegemea mimi nile nani? Wewe si muuaji tu umeniua. Umeona ndio kinachosababisha watoto, yani mtoto aliyotelekezwa na mama, yule mtoto kurudi tena kwa mama inakuwa ngumu sana.
Na mapenzi anakuwa pia hana.
Wanawake wanaotelekeza watoto kwa sababu ya mapenzi wanatakiwa wajifunze kutokana na hili somo ambalo tunalitoa katika kipindi chetu adhimu kabisa cha mjadala. Umeona bwana? Mapenzi ni kitu ambacho kipo, huja na kupotea. Mapenzi ya kimahusiano ni kitu ambacho kinakuja. Wapo watu wana ndoa 10, wapo. Anaolewa, anaachika, anaolewa, anaachika, anaolewa, anaachika.
Na wote anawapenda.
Na wote wanawapenda, si ndio?
Anapenda.
Lakini mapenzi ya mtoto na mama ni mapenzi ya asili, nature.
Hawezi kuachika yani.
Umeona bwana?
Haya.
Hayaachiki. Umeona bwana? Haya mapenzi hayaachiki. Yaani huwezi kusema kwamba huyu mimi sio mtoto wangu, tunaachana. Mwanaume unaweza kusema tu mwanamke, bwana wewe chukua 50 zako na mimi nachukua 50 zangu, kila mmoja endelee na maisha yake. Umeona bwana? Mtoto huwezi.
Unakuta mtoto tu kachelewa shule tu, ule muda anaorudigi ule hajarudi, pressure inapanda. Yani ukiambiwa mtoto mpaka saizi hajarudi, unaona mpaka kazi chungu. Sasa inakuwaje mtoto unamwambia tu mwanaume mimi sina mtoto, sijawahi kuzaa, fa kazi ya kulabata una akili kichwani kweli?
Ndio nashangaa mimi, yani ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza.
Yaani una relax na ule bwana kabisa, mna enjoy maisha. Sina muda huu unaweza kushangaa unapigwa simu na mama yako hapo, mtoto labda kupa taarifa za mtoto wako, kao unakata hata na simu yenyewe. Pona baby tena akipiga.
Si ushasema una mtoto?
Ukipiga sasa ingia mtoto wako maskini ya Mungu ajala toka asubuhi. Unapigiwa simu mama, mtoto wako huku toka asubuhi hajapata riziki yoyote. Wewe unakata hapo hapo mezani mmejaza kuku hapo. Jamani sio vizuri.
Watazamaji wa kipindi cha mjadala kupitia Sheikh Katoto TV.
Ambao wapo live sasa hivi TikTok, ambao wanatufuatilia sasa, watoe maoni yao. Umeona eh?
Labda na wao pia mna sababu zenu. Kuna mtu ulishaye kumuona kamtelekeza mtoto. Kila mmoja unajua ana akili zake, na labda mwingine anajua kwa nini wanafanya hivyo. Kuna mwingine anaweza kaa na sababu wanafanya hivyo kwa sababu ya hii. Mimi sababu sijaijua, maana ya mapenzi wanaopewa wao mimi sijawahi kupewa, sijawahi kuyaona ya kumtelekeza mtoto wangu. Haya mapenzi hakuna kwangu na wala hawezi kuja.
Watuambie
Watuambie labda wenzetu kuna kitu ambacho wanafahamu, watuelezee. Jamani, tuelezeeni mnachokijua nyinyi, mtuambie
kuhusu hawa wanawake ambao wanawatelekeza watoto wao kwa sababu ya mapenzi.
kwa ajili ya mapenzi, Yaani mpenzi limemteka.
Yaani mwanamke anatoka anapata mwanaume, anaolewa, anasema mimi sina mtoto wala sijawahi kuzaa, alafu watoto wake anawatelekeza kwa sababu ya mapenzi.
Sina mtoto wala sijawahi kuzaa. Dadeki.
Hebu toeni maoni yenu na nyinyi. Huenda tukapata maoni tofauti tofauti, tukapata vitu tofauti kwa sababu
Tunapata maana. Labda inawezekana sisi hatujui, labda wenzetu kuna mtu anajua sababu gani inasababisha, na labda hiyo sababu ina msingi sana kupita tunavyojua sisi.
Kuna mtu yeye anajua.
Lakini sababu nyingine ambayo naiona hapa ni saikolojia pia. Umeona? Ni saikolojia. Unajua wapo wanawake ambao wanatendwa. Umeona eh? Mwanaume anakutana na mwanamke, msichana, mwanamke katika usichana wake labda miaka 17, 18, anampa ujauzito. Sawa? Akishampa ujauzito anamkimbia. Sawa? Na wanaume wengi sasa hivi katika hii dunia sasa hivi hawapendi wanawake wenye watoto. Tunaelewana? Yaani wanaume wengi sasa hivi akishashtukia tu mwanamke ana mtoto hataki. Zamani huko hata babu yangu alimuoa mwanamke akiwa na watoto. Ushaona? Na haikuwa na tatizo, safi tu. Umeona eh? Lakini sasa hivi vijana akishaona tu msichana amezaa basi hataki.
Kwa hiyo bwana, nataka uniambie kwamba yaani kule yule mwanamume kukataa nani? Kukataa mimba ndio inakusababishia wewe umebeba mimba kwa shida, umezaa kwa tabu, umepata ule mtoto, umemkuza kuza miaka miwili mitatu mpaka kashatembea, unamtuma maji, anatokea mwanamume mwingine anataka kukuoa, ndio umkatae mwanao, ufuate mapenzi. Sasa unajua kama ni hapo ufikirie yule wakati yule alikuzalisha ndio kwanza alianza yeye na akakuzalisha yeye, kakuacha, ndio unaenda kwenye mapenzi mengine, na yule anaweza kukuacha mpaka umtelekeze mwanao.
Na sio kumkana tu, kuna wengine wanatia hadi chooni.
Umeona eh?
Umeelewa? Yaani nataka nikupe hapo kwamba saikolojia.
Ndio.
Yaani sio kumkana tu, kuna wengine wanadumbukiza hadi chooni.
Chooni.
Kwa hiyo hii saikolojia kuna wengine ina affect sana kwa sababu inakuwa inakuta katika kipindi cha utoto, usichana ule. Umeona bwana? Anamkana huyu, anamlea mtoto wake peke yake, anakaa yule mwanamke kuanzia miaka 18 hadi 25 hajapata mwanaume mwingine. Sijui unanipata eh?
Nakuelewa.
Wanaume wakimwona na mtoto wanamkimbia, wanaume wakimwona na mtoto wanamkimbia, wanaume wakimwona na mtoto wanamkimbia. Siku moja huyu msichana kasafiri, kafika Arusha, labda kwa Dar es Salaam. Umeona? Mtoto alikuwa kuwa nini, yuko kwa bibi yake, bwana mama, ngoja nianza kwa Arusha mara moja. Anakutana na mwanaume kule, yuko vizuri. Sijui unanipata eh?
Nakuelewa
Kisaikolojia amekuwa affected kwamba kwanza wanaume wadanganyifu.
sana.
Umeona bwana eh? Yule kanizalisha, kanikimbia, lakini huyu anania kabisa kunioa. Wacha nimkubalie.
Huyu ndo atakuwa kweli. Maana pale afikirii kwamba yule aliwezaje kunidanganya, wazo lile yeye anakuwa
Hana. Umeona bwana? Lakini yule mwanaume hamdanganyi. Yuko perfect kabisa kwamba mimi nataka nikuoe kweli wewe. Umeona bwana? Tuanzishe
familia.
familia.
Ndio pale nakuja neno nikimwambia na mtoto huyu.
Kwamba tuanzishe familia. Sasa kuna mwingine ambaye atatumia akili yake ya kuzaliwa. Si ndio?
Kwamba tuanzishe familia, tuanzishe familia kivipi? Subiri kwanza. Wewe unavyoniambia mimi tuanzishe familia, tuanzishe kivipi? Umeona bwana, mimi nataka tuanze kuwa na watoto wetu na nini, naambia hapana. Mimi tayari nina mtoto mmoja. Yupo ambaye anaweza akasema pale akaona ujasiri huo. Umeona bwana? Mwingine kutokana na ameshakuwa affected kisaikolojia, anaona nikimwambia tu huyu atakuwa yale yale, atanikimbia.
Atanikimbia.
Umenipata vizuri eh?
Nishakuelewa.
Anaona atakuwa yale yale, atanikimbia. Cha muhimu ni mfiche.
Ndio sababu zinazosababisha.
Sababu nyingine hiyo. Umeona bwana, huyu ni mfiche.
Kweli hilo bwana ni sawa kabisa, anaweza kufanya hivyo mtu.
Kuna mwingine, unajua tatizo siku zote linaanza kidogo, kama jipu vile. Linaanza kidogo alafu linakuwa. Anaona, ngoja nimfiche kwanza hapa, nikishamficha baadaye nitamwambia.
Baadaye nitamwambia.
Umeshaona eh? Ngoja nimfiche kwanza, alafu baadaye nitafanyaje? Nitamwambia. Kumbe vile anavyomficha anamtengeneza yule mwanaume kisaikolojia kwamba huyu mtoto hana.
Mtoto wake wa kwanza ndio huyu.
Mtoto wa kwanza ndio huyu nilozaa naye mimi. Umeona bwana? Mwisho anaona ukimwambia tutaachana. Ukimwambia nimwambie. Kwa hiyo kuna kile kitu unaishi nacho. Nimwambie simwambie, nimwambie simwambie, mtoto wa pili. Tatizo linazidi kuwa kwamba ukimwambia kwamba na mtoto, unaona mimi sasa na watoto wawili, nikimwambia huyu atanikataa kwa sababu nilishamdanganya.
Kubwa. Kwa sababu ilitakiwa kama ukweli ungesema mwanzo.
Mapema pale mwanzoni kabisa kwamba bana mimi na mtoto.
Lakini ulishaficha. Kwa hiyo jinsi ya kuanza tena yaani kurudisha tena nyuma, oh, mimi na mtoto inakuwa kidogo ngumu.
Kwa hiyo kumbe kinachowaponza wanawake wengi katika hizi ndoa mpaka wanakuwa wanawatelekeza watoto zao kwa sababu ya mapenzi ni ukweli tu.
Kusema ukweli hawawezi.
Mwanzoni kabisa pale wakati unakutana na yule mwanaume, mwambie ukweli. Wewe mwambie ukweli tu bwana. Sawa, wewe umesema unataka utengeneze familia na mimi. Unataka utengeneze maisha na mimi. Lakini mimi nina mtoto. Sasa kama utanikubali na mtoto wangu sawa. Kama hautanikubali basi Mwenyezi Mungu atanipa riziki nyingine. Na Mwenyezi Mungu atakupa kama yule akikukataa kwa sababu umezungumza ukweli.
Tena damu yako mwenyewe.
Na
Damu yako ile.
tena kama kweli yule mwanamume alikuwa na nia na wewe hawezi kukataa kwa sababu atakwambia sawa. Lakini kama ukiona kakataa, ujue huyo alikuwa sio riziki yako.
Na ndio maana mimi nasemaga kila siku ukiona akiliki
Wale wanasemaga kisicho riziki hakiliki. Kwa hiyo ukiona hivyo kakataa, ujue sio riziki yako.
Alafu niwaambie wanawake. Niwaambie wanawake. Mwanaume si mgumu kumkubali mwanamke mwenye mtoto. Si mgumu. Yaani mwanaume kama kakupenda kweli, ukimwambia mimi na mtoto, hana tabu. Hana tatizo lolote.
Tena atampenda vizuri tu.
Na mtoto wako atampenda vizuri tu, tofauti na wanawake.
Sana. Kweli kabisa.
tofauti na wanawake. Tena mwanaume unaweza kukuta anamsomesha mtoto wako kuliko baba yake mzazi.
Wapo wengi.
Na mtoto pia naye anaishi kwa kumpenda vile vile. Sasa unachofanya wewe mwambie. Uone, au ukiona kakatae hamna riziki hapo, usilazimishe.
Sio riziki yako.
Wewe ukiona mtu mtoto wako kama mtoto basi mwambie kwa heri. Tena changanya miguu. Changanya miguu.
Tena hata nyuma usigeuke.
Usigeuke. Yaani mtu anakuambia kwamba una mtoto staki, usigeuke. Kwanza unavomkataa mwanamke mwenye mtoto, huyo alomzalisha kazalishwa na panya.
Si ndio hapo?
Sikazalishwa na mwanaume kama wewe. Sasa unaposema mimi simtaki mwanamke mwenye mtoto, unategemea kwamba wewe ukija kuzaa na mwanamke na wewe mkeo mkaachana naye, kaenda kule kuolewa na baba naye asema na mimi sitaki mtoto, na watoto wako wataenda wapi?
Tena sio tena usiseme kuachana. Mwenyezi Mungu hujui kapanga vipi.
Anaweza hata kukuchukua
Wewe akakuchukua wewe yule mkeo utakapomwacha pale na watoto, akiolewa yule baba atakayekuja na yeye akatae.
na watoto aseme sitaki. Sasa ndio ushakufa sasa, haupo.
Inawezekana. Utafanyaje?
Yupo mdada aliolewa na watoto watatu. Ushaona eh? Na wale watoto yule mwanaume aliwasomesha wote na wote wana shughuli zao.
Sasa
Umeona eh? Safi kabisa. Umeona bwana? Mwanamke ambaye ana uwezo wa kumkana mtoto wake kwa sababu ya mapenzi, huyu mwanamke anaweza hata kumuua mwanaume.
Akili yake kwanza inakuwa haipo sawa.
Yaani haipo sawa, yaani kwa sababu kaweza kukikana, yaani kukitelekeza kizazi chake mwenyewe. Kama najua wanaume muangalie hilo, ukimwona ukishaona kwamba huyu mwanamke unagundua kwamba alikuwa na watoto afu yaani kawakataa watoto zake kwa ajili yangu mimi, huyo sio mwanamke wa kukaa naye. Kesho na kesho kutwa anaweza akakua hata wewe.
Na ndio ile hadithi uliotupa Jabali, muacha yule kwa sababu umeona
Kwa sababu
Hamna kitu hapa.
kama huyu watoto wake mwenyewe, kwa sababu ndio kama nilivyokuambia sisi kuna hisia, kuna nature kati ya mtoto na mama.
Na mama.
Hasa yule mwanaume anaona kwa uhusiano uliopo kati ya mama na mtoto, anawakana watoto wake.
Mimi je?
Mimi anaweza kaniua mimi huyu. Anaweza kaniua kwa
Kwa sababu yule sikafuata mali, kwa atavyoona zile mali zile kuna mali kuna mali kuna mali, akaona huyu mwanamume bora nimuue nipate urithi mimi. Ndio kinachotokea.
Kwani Kambwana hujaona ile movie ya Temba alivyokuwa anamlazimisha nani ya mahali ya nani amuue mumewe ili waoane wao. Mwanamke si akakubali, yeye mwenyewe mwanaume ndo kamshawishi. Mapenzi moto moto, ndio hapa mapenzi naongelea mapenzi uchizi hayo. Bwana mumeo ikiwezekana muue tuwe na nafasi, anawabana bana, ulitoka ulikuwa wapi sio? Akaona akampa kichupa, kamwekee sumu afe. Kaenda kweli kamwekea sumu, kafa ule mkaka. Alikuwa haji yule. Kafariki, karudi atakwambia baby, mimi nishamaliza mchezo, sasa hapa tuko tayari, tuko free sasa hivi. Kuoana tuoane. Akaambia ishia hapo hapo.
Mimi kwa kutest tu.
Yule umeweza kumuua.
Yaani kama wewe yani mimi nimekwambia hivyo, umeenda kumwekea mumeo sumu kafa, hata mimi ukipata mwanaume mwenye hela utaniwekea sumu nitakufa. Umeelewa? Na mimi utaniwekea sumu nitakufa. Akaambia ni kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ndio maana nasema
Mtoto wakati anamwekea yule mama anamwekea sumu baba yake, yule mtoto kaona wa kiume. Mtoto kaenda kutoa ushahidi mahakamani. Mtoto mwenyewe hakumpenda tena mama yake. Kakosa huku na tamaa.
Na huku.
Mapenzi asitufanye sisi tukawa mataila. Yaani asitufanye kwa sababu yale yote mapenzi alifanya kawa vile.
ni mapenzi
Mwanaume kaka kafikiria huyu mwanamke taila. Sasa mimi nimemshawishi kamwekea sumu mumewe. Hata angesema tunaachana. Lakini kamwekea sumu kafa. Wewe unaishi naye vipi mwanamke kama huyo?
Chizi mapenzi.
Chizi mapenzi.
yaani wachizi mapenzi.
Akamwambia kama umeweza kumuua mumeo wa ndoa alokuoa, hata mimi wewe utakuja kuniua. Fanya yako nifanye yangu. Yaani kwanza alofanya kama tuje kuonana, kabaki analia, jela akaenda. Mume kafa. Umepata nini hapo?
Wanawake mnaotelekeza watoto kwa sababu ya mapenzi, tunakemea, si ndio jamani? Kwa pamoja sote hapa
Sio swala zuri.
Sote tunakemea.
tunakemea hii tabia.
Sio tabia nzuri.
Sio tabia nzuri, acheni.
Haifai kabisa.
Acheni. Yaani kumtelekeza mtoto ni kitu cha thamani kubwa sana.
Hasa kwa mama.
Sana
Hasa kwa mama. Umeona bwana? Mtoto huwa anampa kumbukumbu nyingi sana mzazi akimuona mwanae, mama akimuona mwanae hivi, hata akizungumza naye kwenye simu tu, hata kama ni mtoto wake maskini, mama anafarijika.
sana, tena anasikia faraja sana.
Anajisikia faraja.
Juzi Kambwana nimekaa na mwanangu nikaa namtolea mitihani ya chekechea. Unajua kacheka. Kacheka ni mama mpaka leo umeniwekea mitihani ya chekechea. Mtoto anakuwa anasikia furaha sana. Nani anaweza kukaa akaa anamwekea mtoto vitu ile mitihani ya chekechea darasa la kwanza. Yaani akaa anaangalia, yani mama hapa nilikosa kweli mama hii? Yaani nilikosaje? Si alikuwa mdogo. Nikamwambia ndo uangalie basi, anacheka, anafunua mitihani, anafurahi. Kwa hiyo mtoto mama ndo kila kitu kwenye maisha yake. Yaani mtoto mama ndo kila kitu kwenye maisha yake. Sasa unapofikia wewe mama unamtelekeza mtoto kwa ajili ya mahusiano, yani kwamba umeona mwanaume ni bora kuliko yeye, mtoto anaumia vibaya mno.
Alafu tunatengeneza kitu ili swala la hawa wanawake kuwatelekeza watoto kwa sababu ya mahusiano, tunatengeneza vizazi vya kisasi.
Mtoto anakuchukia.
Tunatengeneza vizazi vya kisasi, tunatengeneza vizazi vyenye uchungu, tunatengeneza vizazi vyenye roho mbaya.
Sana kabisa.
Anakuwa na uchungu na maisha, anataka apambane apate maisha afu akuonyeshe kwamba mama wewe Wewe ulifeli.
Kwa namna yoyote.
Sasa nione kwani kwa nini watoto wengi ambao unakuta wanaotelekezwa na baba wanapambana? Wanataka kumuonyesha baba kwamba mimi ulonitelekeza nione nilivyo. Na ndo hawa wanaotelekezwa na mama na wenyewe wanakuwa hivyo.
Sana kabisa.
Wewe umeniacha, umenitelekeza, umefuata mapenzi? Umeniacha mimi na bibi yangu? Sasa naye anapambana, anamlea bibi yake. Usije ukasema njaa inakuuma. Ukae utulie.
Umeshaolewa kule, umeachika, umerudi, maradhi yanakuandama, unaumwa, Utu uzima ushakufikia.
Utu uzima ushakufikia.
Umeona bwana, unamkuta mwanao yuko vizuri, ana hela, ana magari, ana majumba, ana manini. Sijui unamtazamaje? Yaani ukiwa na shida, subiri kwanza. Hivi ndo una shida sasa, yaani unaanza kumwambiaje?
Mimi ndo mama yako, si unajitoaga ufahamu. Mimi nisingekuzaa, huyo angekulea.
Mwanangu,
Unaanza kuleta mambo.
Vyote vinafuatana, kuzaa na kulea. Yaani wewe umenizaa na kunilea unilee. Mimi nisingekuweka tumboni miezi 9. Huyo mama yako mdogo angekulea. Angelea nini kati mimi ndo niliyekuzaa? Unamkomandi mtoto wa yaani pale unakomandi mtoto akuthamini.
Na uliponitupa pale mama singenilea.
Unaanza kuleta mambo ya radhi sasa. Nitakuachia radhi mimi.
Yaani tena afu wewe katika watoto walikuwa wanyonyaji wewe.
Na impati tu. Lakini lazima nampata haipati.
Ulikuwa unanyonya sana, ulikuwa unanyonya sana. Mtoto ulikuwa yani usiku kwenye ziwa utoki. Wewe vipi? Hamna cha kuzaa kwenye utoki. Wewe ushafeli kwenye kumlea mtoto.
Umefeli tu.
Ushafeli tu. Angalia mambo mengine, tafuta njia ya kumwomba mwanao msamaha.
True.
Usilete maneno ya kwanza kumkomandi akuhudumie kwa lazima. Muombe bwana, mwanangu, mimi bwana, mimi ni mama yako. Mimi bwana niliteleza mwanangu kutokana na 1 2 3, labda ujana ulinizingua mwanangu. So unaanza ulikuwa unaumwa mapele wewe, haihusu hata kama angeumwa nini. Wewe ni mama, lazima muangalie mtoto wako. Muda umeshatutupa mkono jamani. Kabla hatujafunga kipindi chetu, Danasra, ulikuwa na maoni gani kwenye hili swala kabla sijamaliza?
Yaani mimi nawashauri wanawake wenzangu, tusithamini sana mapenzi kuliko watoto zetu. Watoto zetu ndo kila kitu. Kama mapenzi utapata tu mwingine. Yaani ukitokea baba anakwambia kwamba huyu simtaki mwanao, hata nyuma, yaani ondoka, hata nyuma usigeuke. Angalia mwanao, usiangalie mapenzi.
Sawa. Bwana.
Mapenzi ni kitu ambacho kinakuja na kuondoka. Niliwahi kusema hapa. Unaweza ukatelekeza watoto wako kwa sababu ya mapenzi. Sawa. Lakini baada ya miaka kadhaa yule mwanaume akakuacha. Tunaelewana? Kwa hiyo mapenzi ya kimahusiano ni mapenzi ambayo yanakuja na kuondoka. Yaani sio permanent. Umeshaona? Yapo ambayo ni permanent ambayo yanaenda yanadumu, Mwenyezi Mungu anajalia. Umeona bwana? Yale ya kihalali yale. Yale ya kihalali ambayo umemuoa msichana, mmeoana, mnatengeneza familia yenu. Lakini haya mapenzi ya kutelekeza watoto na kwenda kwa sababu na kwenda kuolewa, watoto wako unatelekeza, unawakana, mara nyingi hana baraka kwa sababu ya sonono. Yule mtoto ambao wale watoto au mtoto ambao umemtelekeza anakuwa anasononeka. Mwenyezi Mungu naye anamsikia yule, ujue. Umeshaona eh? Kwa hiyo hakuna mapenzi makubwa duniani kama ya mama na mtoto. Umeshaona eh? Tusitelekeze watoto wetu kwa sababu ya mapenzi. Abadan. Umeshaona eh? Kama riziki yako imeandikwa utapata mwanaume wa kukuoa, utapata tu. Umeona bwana? Lakini kama haijaandikwa, pengine hata kama wewe ulikuwa hujazaa mtoto, huwezi kupata mwanaume. Umeona bwana? Hivi vitu ni riski. Umeshaona? Lakini kama Mwenyezi Mungu alikuandikia wewe utaolewa baada ya kuzaa, utaolewa. Kwa hiyo tusitelekeze watoto kwa sababu ya mapenzi.
Hata sio uongo. Mapenzi asitufanye sisi tukawa machizi. Kitu kingine, ujana usituchanganye. Wewe utakuwa kijana hata ungekuwaje, lakini kaa ukijua kwa sababu utu uzima utakukuta. Pale unapokuwa mtu mzima sasa, maji unataka usogezewe, wataka muda mwingine, kuna wengine wanafikia mpaka wanaanikwa. Mtoto wako pale ndo anaposimama, ndo unapojua thamani ya mtoto. Sasa pale hata ukitajwa neno mapenzi pia hutaki kulisikia, maana hata kwanza muda huo hata ulijui.
Mtoto ushamtelekeza huko kwa sababu ya mahusiano yako, ulishakula bata. Utakuja kumparazi mtoto wako isipokuwa na sababu. Kwa hiyo tabia wazazi wa mama kutelekeza watoto jamani sio tabia nzuri, eti kwa sababu ya mapenzi. Mimi sijaona mapenzi ya kufanya mtu atelekeze mtoto. Mimi nahisi ni ujana tu unawasumbua. Kwa hiyo jamani, hiyo tabia sio nzuri. Kama kuna watu wana mpango wa kumtelekeza mtoto jana akapata mchumba juzi, atakamtelekeze leo, jamani hizo tabia sio nzuri, acheni. Hudumieni watoto wenu, angalieni watoto wenu, watawasaidia baadaye. Sisi tunasaidia kwa sababu tunaelimisha jamii. Hatumwambii mtu mmoja, baadhi ya wanawake, sio kwamba eti kila mwanamke anafanya hivyo, baadhi ya wanawake ambao wanafanya hivyo. Leo tunafunga mjadala jamani, mpanapo majaliwa mpaka kesho. Tulikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Tunawashukuru wapenzi wetu wa TikTok wote ambao mlikuwa mnatufuatilia, wote ambao mmeacha kazi zenu kwa ajili ya kutuangalia sisi. Tunawashukuru sana na tunawapenda sana. Tunawashukuru pia kwa sapoti zenu. Panapo majaliwa jamani, mpaka kesho kwa elimu.